Ebana, katika siku hii ya leo Harmonize ameweza kuchapisha chapisho lake ambalo limewafanya watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali mengi kupitia kile ambacho amekiandika. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba "Men, I just saw the videos of wedding Tanzania women are beautiful. Bombo clat," akaweka emoji ya moto. "One can ask themselves, why did Juma go all the way to Nigeria while the light is shining right here at home? Love is beautiful thing." Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anashangaa nini ambacho Juma Jux amekiacha huku Tanzania alafu akaenda mpaka nchini Nigeria baada ya kuona wanawake wengi sana katika wedding yake huko nchini Nigeria, wanawake wa Kitanzania walivyokuwa wamependeza sana. Lakini pia amejaribu kusema kwamba unaweza pia ukajiuliza maswali mengi sana, Juma kwa nini ameenda mpaka Nigeria? Lakini pia anajaribu kupongeza na kusema kwamba mapenzi ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwake Harmonize ameweka pia nyimbo ya kwake Juma Jux pamoja na Phyno ambayo basi ni msanii wa Nigeria, ikiwa kama ishara kwamba ana support kwa namna yoyote ile. Nikupe tu siri moja, Harmonize kwa hivi sasa ni kama vile anajaribu ku clear the air sehemu yoyote ile ambayo alikuwa amekanyaga vibaya na akaacha uchafu. Kwa hiyo anajaribu ku clear. Ni muda mrefu sana hajawahi kuonekana Juma Jux pamoja na Harmonize, ila kwa sasa naona Harmonize anajaribu kujisogeza. Hii ni mara ya pili naweza nikasema hivyo, kwa sababu Harmonize kwa hivi sasa naona kama vile anautafuta utu uzima ambao kwa muda mwingi sana utoto ulikuwa unamsumbua, mvutano wa hapa na pale, lakini kwa sasa ameshajipata. Kuna mambo ambayo kiukweli yeye mwenyewe binafsi anaona kama vile alikuwa anakosea. Ameanza na Diamond Platnumz kuomba msamaha, sasa hivi yuko upande wa Juma Jux, haogopi kumtaja, haogopi kufanya jambo lolote, lakini Juma Jux ametulia. Sijui ni nini, lakini ngoja tuone, kwa sababu katika kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Juma Jux hawezi kukaa meza moja, ni watu ambao wanavimbiana sana, tena especially kwake Hamo. Sasa sijajua changamoto iko wapi na sijui ni wapi ambapo walikuwa wamezinguana, lakini ngoja tuone mpaka hapo mbele mambo yatakavyokuwa sawa. Tutazidi kugundua mambo mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia hili. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hani ya kwake Harmonize, na hii ni Harmonize News. Hapa ndipo sehemu ya burudani. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.